Kwa upendo wa Kristo, hongereni sana. Sasa ningemuomba katibu afike hapa mbele. Katibu ametutangazia kwamba kuna vyombo vya habari hapa. Sasa viko kuna Tumaini Media na Jugo Media, sio? Sasa ni swali moja tu nakuuliza wewe mwenyewe. Sasa wenyewe mmewashukuru wote, lakini wao mmewashukuru na wao. Na Yesu amewarusha. Sasa mnawaacheje? Useme hapa kabla tujaondoka. Njoo. Mnawaacha kivipi? Kwa sababu wamerusha hawa, wanarusha hawa. Kwa hiyo lazima muahidi mtawapa nini?
Kwa upendo wa Kristo. Ukisikia unapewa mzigo mzito wa Kinyamwezi ndo huu. Baba, niseme tu kwamba hawa tuko nao karibu. Nafikiri sisi wenyewe tunafahamiana jinsi gani tunaweza kwenda nao sambamba.
Sasa nataka tu hili tu la leo.
Kwa tukio la leo tunawashukuru sana, wameweza kwanza ile kuturusha live tu ile. Tuko nao pamoja, tunawashukuru sana. Kwa hiyo tunasema asante baba.
Mwenyekiti njoo.
Mwenyekiti labda aje aseme nashukuru.
Mshikilie. Naona na kigugumizi. Wote mmeongea.
Kwa upendo wa Kristo, mimi namshangaa kwa sababu gani anapata kigugumizi wakati wamama wapo hapa. Wamama tupo. Tuna tatizo lolote sisi akina mama? Sasa mimi nawaahidi Jugo kwa niaba yenu. Nasemaje? Mbona sauti imekwenda chini? Nawaahidi Jugo kwa niaba yenu. Au vyombo vyote vya habari kwa niaba yenu. Sawa jamani? Baba, naona tutawachangia 50,000 kila parokia.
Anasema mtawachangia shilingi 50,000, inatosha?
Kila parokia.
Kila parokia. Aha. Kila parokia 50,000 mtachanga, sawa eh? Haya. Kwa hiyo Tumaini Media muangalie bwana. Kila parokia kuna 50. Asema nani mnakuja kwa mama eh? Na Jugo Media hivyo hivyo. Tutawaona, sawa eh? Sasa mimi nichukue nafasi hii kwanza kuwapongeza na kuwatakia kila la heri katika safari yenu ya kiroho na katika maisha yenu. Mungu awabariki na mdumu katika wito huo. Mlipende kanisa, mjisikie nyumbani, mjisikie nyumbani katika imani yenu, na muweze kuilinda, kuidumisha na vile vile kuiishi. Nawatakia kila la heri, Mungu awabariki. Tumsifu Yesu Kristo.